Masjid Ihsan au Masjid Vetenari sasa haipo. Ukitazama nyuma yangu tayari wameingia katika harakati za kusambua msikiti huu ili kujenga msikiti ambao utakuwa ni msikiti wenye hadhi au msikiti mzuri zaidi. Tayari Sheikh Nurdin Kishki alitangaza katika hotuba yake ya mwisho katika msikiti huu, hotuba ya siku ya Ijumaa, kuwa masjidi hii itakwenda kusambuliwa, masjidi hii itakwenda kubomolewa ili kujengwe msikiti mwingine, msikiti mpya, msikiti wenye hadhi kubwa. Waislamu walionyesha furaha, licha ya furaha lakini vile vile walionyesha kusikitika, wakitamani tena kuja kuswalia hapa. Sisi Al Amnu TV pamoja na Amigo TV tupo hapa kukuonyesha ambapo shughuli zimefikia kwa sasa katika harakati za kusambua au kubomoa msikiti huu. Kumbuka tupo hapa Dar es Salaam Tanzania kwa ziara fupi tu na kuja kuhudhuria ndoa 100 zitakazofanyika siku ya Jumamosi tarehe 30 mwezi Agosti mwaka 2025. Kuwa nasi ili upate matukio mengi yanayojiri hapa katika nchi ya Tanzania na uweze kuelewa mengi zaidi yale ambayo tutakuwa tukirusha moja kwa moja kupitia TV zetu. Mimi ni Salum Hassan, nyuma ya kamera yupo ndugu yangu Bwana Kudra Shaban na Ahmed Benab.
Alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, ndugu zangu, nipo Dar es Salaam Temeke Vetenari. Kama mnavyoona tayari vetenari inavunjwa hii, baada ya kuwa nimebahatikiwa kwa muda huu tu nimetoka airport, nikasema lazima nije kuiona mara ya mwisho kwa sababu ni katika masjidi yetu pendwa ambayo tuliipenda, na alhamdulillah hapa tumehutubu mara mbili, kama sikusahau mara mbili au mara tatu nimefanya hutuba katika masjidi hii ambayo inayokwenda kuvunjwa na kujengwa msikiti mwingine ambao ni mkubwa kabisa tena wa kisasa. Tunamuomba tu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ajalie kazi hii iweze kufanikisha, iende kama anavyotaka Rabbul Izzati wal Jalal. Kwa kweli nimefurahishwa sana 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 na kuona nimekuja kuishuhudia kabisa kama ilivyovunjika mimbari ambayo niliyoipanda kama mara tatu, mimbari ya vetenari, nikishirikishwa na ndugu yangu kipenzi wangu Sheikh Nurdin Kishki.
Ninayo furaha kubwa kuona nimefika hapa kwenye Masjidi Ihsan baada ya kutoka katika uwanja wa airport muda huu kuja kushiriki katika ndoa za watu 100 hapa Dar es Salaam, wanaosimamia ni Al Hikma Foundation. Nyuma yangu hapa mnauona kuna msikiti umevunjwa vunjwa. Usizani kama tuko vitani, wala usizani kama kuna bomu ambalo lililobomoa msikiti, wala hatupo Gaza. Hapana, hapa tuko Dar es Salaam katika Masjidi Al Ihsan, tayari kwa ajili ya kujenga msikiti mwingine mkubwa ambao insha Allah inawezekana ukawatosha Waislamu. Nakumbuka mwaka jana tulitoka Tanga kwenye kongamano, tukapitia hapa, Sheikh Nurdin Kishki alinipa hutuba, nikasimama katika msikiti huu nikahutubia Waislamu. Kwa kweli msikiti ulikuwa unahitaji namna ya kupanuliwa. Hapa unatuona tuko Dar es Salaam, amani imetawala na usalama unahitajika. Waumini tunakuombeni, saidizaneni kuiombea nchi ya Tanzania amani, utulivu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akulipeni kila la kheri. Nyumba hiyo ya Mwenyezi Mungu, ombeni dua izidi kukamilika. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.